Wakifunga hesabu ya mwisho, kazi imekwisha, mavuno tayari. Imekwisha, imekwisha, atasema Bwana Yesu. Oh, sikitiko, dunia itakoma, mbingu zitapita, malaika wakifunga hesabu ya mwisho, kazi imekwisha, mavuno tayari. Imekwisha, imekwisha, atasema Bwana Yesu. Oh, sikitiko, tarajio lako lini katika safari yako ni heri kujitayarisha, mauti haijakufika. Tarajio lako lini katika safari yako ni heri kujitayarisha, mauti haijakufika. Kumbuka kila mtu atasimamia zamu yake siku ile Bwana akirudi. Kumbuka kila mtu atasimamia zamu yake siku ile Bwana akirudi.
Tengeneza mambo yako,
Ungali hai,
tengeneza mambo yako.
ungali hai.
Utajibu nini siku akirudi? Oh.
Wengi watasema tulihubiriwa, lakini tukachezea muda nao ukapita. Sasa kwa machozi wakihangaika, hukumu ikisikika, vilio kusaga meno, oh, sikitiko. Wengi watasema tulihubiriwa, lakini tukachezea muda nao ukapita. Sasa kwa machozi wakihangaika, hukumu ikisikika, vilio kusaga meno, oh, sikitiko. Tarajio lako lini katika safari yako ni heri kujitayarisha, mauti haijakufika. Tarajio lako lini katika safari yako ni heri kujitayarisha, mauti haijakufika. Kumbuka kila mtu atasimamia zamu yake siku ile Bwana akirudi. Kumbuka kila mtu atasimamia zamu yake siku ile Bwana akirudi.
Tengeneza mambo yako,
Ungali hai,
tengeneza mambo yako.
ungali hai.
Naomba tuendelee na somo letu ambalo leo napenda niweze tena kuwaletea. Jana tulikuwa na somo ambalo tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ambavyo Mungu alimwambia mwanaume atakuwa mtawala. Na hii ndiyo imekuwa shida kubwa katika maisha ya ulimwengu wa leo, hasa kwa mwanaume na mwanamke, jinsi ambavyo wanaume wengi wametawala wake zao kinyume. Na jana Biblia ikatueleza kwamba muktadha hasa wa Mwenyezi Mungu aliposema mwanaume atakuwa mtawala, maana yake ilikuwa ni nini? Jana Biblia itueleza kwamba kila mwanaume aliyeoa, Mungu anaagiza lazima ampende mke wake kama Yesu anavyolipenda kanisa. Lakini tukaona kwamba huenda inaweza kuwa ngumu kuelewa. Biblia haikuishia hapo, ikasema kila mwanaume ampende mke wake kama mwili wake mwenyewe. Na Biblia ikasema mpendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Na ikasema hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Lakini tukaenda zaidi kujifunza, Biblia ikasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Na jana tukajifunza kwamba akili inayozungumzwa sio akili ile ya shuleni ya kufaulu masomo, lakini ni akili ya uchaji wa Mwenyezi Mungu. Na Biblia ikasema umpe mke heshima na kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama halisi wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tukaona jinsi ambavyo wanaume tumepewa kazi kubwa na Mwenyezi Mungu ya kuheshimu wake zetu. Na jana nikaelekeza kwamba mwanamke ana heshima, halinganishwi na kitu chochote duniani. Lakini Biblia ikasema ikiwa hatutawatendea haki, Mungu hatasikia maombi yetu. Lakini leo tunaendeleza na mada yetu ya jana ambayo tulikuwa tumeishia mahali hapo kama sehemu ya kwanza. Lakini tunapoendelea leo katika sehemu hii ya pili, tunajifunza namna ambavyo kila mwanaume lazima afanye yafuatayo. Jambo lingine ambalo mwanaume aliyeoa anahitaji kulielewa vizuri, lazima awe tayari kumsamehe mke wake. Mwanamke sio malaika, mke wako sio malaika, ni binadamu ambaye kwa kawaida lazima atakosea. Na kwa sababu atakosea, Mwenyezi Mungu alishatoa maelekezo namna ambavyo unahitaji kuishi kumsamehe. Na kwa sababu tuligundua kwamba miili yetu yenyewe hii wakati fulani tunaikosea, tunatenda inakwenda kinyume, lakini bado tunakuwa wavumilivu. Sasa Biblia inatuelekeza namna ya msamaha kwa mtu ambaye anahitaji kuwa miongoni mwa watu wa Mungu. Katika Biblia tutaangalia aya kadhaa kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu kile cha Mathayo 6 fungu la 14 na la 15. Mathayo sura ya 6 fungu la 14 na la 15 ndio maneno kadhaa ambayo tunahitaji tuanze nayo kuangalia siku ya leo. Mathayo 6:14 Biblia inasema, Biblia inayo maneno haya, Mathayo 6 fungu la 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo mwanaume, usipokuwa tayari kumsamehe mke wako, hata Mungu hatakusamehe. Kwa hiyo lazima ulifahamu hili kwamba mimi siko tayari kumsamehe kabisa, basi ujue kwamba na Mungu hatakusamehe. Na neno la Mwenyezi Mungu, na hii ilikuwa ni hotuba ya Yesu mlimani akionyesha jinsi ambavyo tunahitaji kuwasamehe. Kwa hiyo uwe tayari kutoa msamaha pale ambapo mke wako au mwenzi wako anakosea. Jana nilipokuwa nikielekeza habari za muishi na wake zenu kwa akili, nilisoma fungu la Petro wa kwanza 3 fungu la 7. Lakini leo ningependa nisome fungu la 8 na la 9, hiyo hiyo Petro wa kwanza ambayo inasema, la 7 ilisema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, lakini fungu la 8 na la 9 naomba uweze kulisikiliza. Jana hatukusoma fungu hilo, lakini ningeomba uweze kulisikiliza fungu la 8 Biblia inavyozungumza katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3. Neno la Mungu inasema hivi: neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wasikitivu, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mlisi baraka. Neno nasema neno la mwisho ni hili, muwe wenye nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya. Yaani hawarudishi kisasi, hawalipizi. Na unajua kwa mujibu wa Biblia, ikiwa kwenye ndoa baba au mama utakuwa unalipiza kisasi, maovu hayawezi kutoka kwenye nyumba yenu. Yaani ikiwa tu unalipiza, akifanya hivi na unalipiza baya, akifanya hivi unalipiza baya, maovu hayawezi kutoka. Neno la Mwenyezi Mungu, sikiliza linavyotuambia katika kile kitabu cha Mithali sura ya 17 fungu la 13. Mithali sura ya 17 fungu la 13. Biblia ina maneno haya. Mithali sura ya 17 fungu la 13. Biblia inasema hivi, sikiliza Biblia.
Inasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yaani kama kwenye nyumba yako unarudishia mabaya, mabaya hayahami nyumba hiyo. Usalama wa mabaya kuhama ni kusamehe. Kama unalipiza kisasi, leo yanaweza kuwa sebuleni mabaya, yatakuwa yanazunguka tu hiyo nyumba. Leo yanaweza kukaa sebuleni, siku nyingine yakahamia jikoni. Nakuta tu mko jikoni mmekwaruzana, kumbe alikuwa jikoni siku hiyo. Siku nyingine anahamia kwenye korido. Kwenye korido tu mmepishana tayari kesi. Kumbe mabaya siku hiyo alikuwa kwenye korido. Siku nyingine anahamia chumbani. Mnashangaa tu mmeanzia vitu vidogo chumbani, kesi kubwa. Siku zingine anahamia kwenye gari. Mnasafiri tu kidogo na mke wake, ugomvi unaanza kwenye gari. Mama anasema afadhali shuka, hey, shuka hata mimi mwenyewe sikutaki. Kumbe siku hiyo alikuwa kwenye gari. Yanaendelea kuzunguka nyumbani, hayaishi. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Siku zingine anaenda kwenye sito. Mnaingia tu kwenye sito mnakuta ugomvi umeshaanza. Kumbe siku hiyo alitulia kwenye sito mabaya. Maya hayahami. Usalama wa mabaya kuhama ni kusamehe. Hiyo ndio usalama wake. Ukitaka aendelee kuzunguka nyumba yake, siku zingine anaweza kuwa tu kwenye bustani. Kumwagilia tu bustani tayari ugomvi. Kumbe mabaya yalitulia hapo siku hiyo. Yanazunguka nyumba. Kwa hiyo kuyafukuza mabaya ni kutokulipiza. Kwa hiyo kama kwenye nyumba unalipiza, husamehe, unayalipiza mabaya, hayahami nyumba hiyo. Yataendelea kukaa tu humo, mtakuwa mwake. Na ndio maana kuna watu wengine kwenye nyumba zao unakuta mwaka mzima, miaka miwili, hakuna amani kwenye nyumba yao. Unauliza kwamba mabaya mlishayaondoa au mmeyatunza? Hawa hatusameheanagi sisi, ndio tunalipizana kisasi, hamwezi kuyaondoa mpaka mtakapozeeka. Mpaka muamue kusameheana, ndio salama ya kuyafukuza mabaya. Kwa hiyo jambo la kwanza, msamaha ni mojawapo ya kanuni ya wale wanaokwenda mbinguni. Ukitaka maovu yaondoke kwenye nyumba yako, hakikisha unatoa msamaha. Jambo lingine ambalo mwanaume tunaeleza muktadha wa kuwa mtawala. Maana shida hapa ni mwanaume kuwa mtawala akatumia vibaya. Jana tuliangalia mtawala hawezi kunyanyasa mke, hawezi kupiga na mengine yote. Sasa leo tunaangalia ya msamaha. La pili, jambo ambalo ni la muhimu zaidi pia kwa leo ambao ningependa tuweze kuliangalia ni uwe na muda wa kuongea au kufurahi na mke wako. Hilo ni jambo la muhimu sana katika maisha kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri Biblia tu ndiyo itakuwa inatuelekeza. Hebu angalia katika kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 9, usome pamoja nami. Sikiliza Mhubiri sura ya 9 na fungu la 9, Biblia inavyozungumza maneno haya. Mhubiri sura ile ya 9 na fungu la 9. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako, ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako. Kwa maana huo ni sehemu ya maisha yako, na katika taabu utakazotaabika chini ya jua. Hili neno la Mwenyezi Mungu, uishi kwa furaha. Katika dunia hii watu wengi tuko busy na kazi. Kazi utaziacha, usisahau. Ulizikuta na utaziacha. Uwe na muda wa kufurahi na mke wako nyumbani. Wa kufurahi kabisa. Wapo wamama hawajawahi kufurahi na wake zao, hata kucheka hawacheki ndani. Kiwaulizia hawezi kusema. Ndio maana wanawake wengi unakuta anapokuwa na wenzake anacheka mpaka anaanguka chini, kumbe analipiza. Nyumbani hakuna furaha kabisa, hajawahi kucheka. Na wanaume wa aina hiyo, mke tu akisita ameshika, mbona unacheka? We maraya, unacheka cheka nini? Kwa mama ndani hawezi kucheka. Watoto wakimfurahisha mama akitaka kucheka nakimbia naenda chooni anacheka, kimaliza alafu anarudi amenuna. Uwe na muda wa kufurahi na mke wako. Mama wengine ukiwauliza lini ulicheka na mke wako, asema nilipozaa katoto ka kwanza ndipo nilicheka naye kidogo, lakini tangu hapa haijawahi kutokea. Na wanaume wa aina hiyo usipende kumzoea zoea, atakuzoea. Unataka nani akuzoee? Na wanaume wa aina hiyo wako na shida. Wanapenda sana kucheka na wake za watu. Nacheka kabisa mpaka nagonga na kwenye mabega. Mama fulani unanichekesha, unanivunja mbavu. Mke wa mtu. Uwe na muda wa kufurahi. Mke wako ukicheka naye ukagonga kwenye mabega mpaka mgongoni, mahali popote huko sawa. Na wanaume hao muwe makini wa mama. Nakuta anacheka na kugonga ni mwiko. Na unajua unapocheka na mtu ambaye siye mke wako unacheka kistaarabu. Huwezi ukacheka mpaka meno yote 32 yakaonekana kwa mtu asiyekuwa mke wako. Cheka kistaarabu kabisa. Uwe na muda huo. Hata mwanamke unapocheka na mtu asiyekuwa mume wako uwe na mpaka wa kucheka. Usije ukacheka ukapitiliza. Uangalie. Ila baba na mama mkicheka nyumbani hiyo haina shida, hata ukacheka meno yote 32 yakaonekana ni sahihi. Na ndio maana Mfalme Sulemani anasema uwe na muda wa kufurahi pamoja na mke wako. Ufurahie maisha ya dunia hii. Wapo wanaume wanajidai wako busy, nina kazi sana. Utaziacha rafiki yangu, kazi tulishazikuta utazimaliza. Na sina maana usifanye usiwe, lakini panga muda.
Kama ni saa 2 usiku, ni saa 3, basi mnakaa na mama, mnacheka, mnafurahi, mnakumbushana maisha ya miaka 5, 6, 10 iliyopita katika safari ya maisha. Uwe na muda wa kufurahi na mke wako. Hakikisha, na nyumba nyingi wamama wengi wana kiu ya furaha. Kiu kabisa, yani kama ya maji. Hajawahi kuona kitu cha aina hiyo katika nyumba yake. Kwa hiyo Biblia inatueleza, na ndio maana mtunga Zaburi Mfalme Sulemani katika kitabu cha Mhubiri anasema uwe na muda wa kufurahi pamoja na mke wako. Ni maana ni sehemu ya maisha katika safari ya maisha yako. Uwe na muda wa kufurahi na mke wako unapoendelea kuishi. Zingatia hilo. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo 26 fungu la 8, Biblia inatueleza mtakatifu mcha Mungu mmoja aliyekuwa na muda wa kufurahi na mke wake. Hebu sikiliza pamoja nami. Mwanzo sura 26 fungu lile la 8. Mwanzo 26 fungu la 8, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura 26 fungu la 8, Biblia inasema, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Kwa na muda wa kufurahi na mke wake. Furahi na mama kabisa, wanacheza. Shida huyu bwana alienda kuchungulia dirishani, hiyo ndio ilikuwa kosa kubwa. Lakini alikuwa na muda wa kufurahi na mke wake. Kwa hiyo na muda wa kufurahi na mke wako. Hata kama kazi nyingi duniani, hakikisha kwamba nyumbani panakuwa na furaha na amani, kwa sababu wewe ndiwe mtawala. Ndio maana ya utawala. Utawala sio kupiga na kuweka sheria na kuweka ukandamizo. Hiyo ndio Biblia inasema kwamba wewe ni mtawala wa nyumba. Kwa hiyo uwe na muda wa kufurahi na mke wako. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kabisa, kwa mwanaume, mlinde mke wako kwa jamaa zako au kwa familia. Mke wako sio wa ukoo wala sio wa ndugu zako, ni wa kwako mwenyewe. Kwa lazima mlinde, wewe ndiye mtawala. Ndugu zako wasikuingilie kwa mke wako. Maana wengine ndugu nakuta mke wako huyu hatumpendi, ana tabia mbaya, ana maneno, inawezekana ni kweli, anaweza kuwa hivyo, lakini ni mke wako, ili usisahau. Ndugu zako, dada zako na nani, huenda hata wakakwaruzana naye. Huenda ni kweli ndiyo mbaya, lakini jitahidi kumulinda na kuhakikisha kufanya matengenezo yale mapungufu yako ili siharibu ndoa yako. Maana ukisipoangalia unaweza kuharibu ndoa yako kwa ndugu zako, kwa shangazi zako na wengine. Ndoa ni ya kwako, lazima uilinde. Mengine anaweza kuwa ni kweli, sina maana mke wako anaweza siwe kweli, akawa kweli kabisa kabisa yuko na tabia hizo ambazo anashindwa kupatana nao, lakini lazima umlinde, maana ndio mke wako, ndio mwili wako wewe, ndio sehemu yako ya maisha. Lazima umlinde. Ukiendelea kumsahisha yale mabaya ambayo ni kinyume kabisa na ndugu zako au na jamaa na jamii yako au na ndugu zako anayoyatenda. Kwa hiyo hebu tuangalie kisa cha Musa. Musa aliwahi kukutana na changamoto hizo. Nabii Musa alikuwa ameoa mke wake, alikuwa ni mweusi, ila hakuwa Mwafrika. Biblia inasema alikuwa Mkushi katika kitabu cha Hesabu sura ya 12. Dada yake pamoja na kaka yake Miriam na kaka yake Haruni na dada yake Miriam wakaamua kuanza kumsema Musa, kumbeza kwamba Musa, mbona umeoa mwanamke mbaya, mweusi kabisa mbaya, hata hufai hata kuwa nabii. Biblia inasema kadri walivyomwelekeza, na Biblia inasema Musa alifanyaje? Musa hakumbeza mke wake, aliwaambia kwamba jamani, huyu ndiye niliyempenda, yaani weusi wake huu ndio ulionivutia, ndio maana ni mke wangu. Unaweza kukuta ndugu zako wanasema umeoa mke hatumpendi, na hasa wazazi wengine mlioko hapa, mke wako simpendi. Umpende na kuhusu nini? Wa kwako wewe, mpendage wa kwako. Huyo mke mwenzake alimpenda ni wa kwake, mtie moyo kwamba songa mbele. Usianze kusema nilikwambia simpendi huyu. Unakosea. Changamoto za safari tutaangalia tunapoendelea kujifunza katika maisha yetu haya ya familia na ndoa, kwamba ni sehemu ya maisha. Ndio maana tumesoma Biblia. Kwa hiyo hakikisha unamlinda mke. Ndugu zake walijaribu kumshambulia Nabii Musa kabisa, mpaka Mungu akaingilia kati akampiga Haruni ukoma uliomchukua muda wa siku 7 mpaka apone, ili safari ya Israeli iendelee. Shida ilikuwa ni nini? Alimshambulia Nabii Musa na kaka yake Haruni kwamba ameoa mke ambaye hafai na ambaye hastahili. Kwa hiyo wanaume, ndio maana ya kutawala. Biblia inaposema we ni mtawala, ndio maana yake hasa. Kwa sababu ukafikiri utawala ni kuleta ukandamizaji na sheria nyingi na mambo ambayo unadhani kwamba haya ndio yanafaa. Na wanaume wote wa aina hiyo ambao wanatenda hivi ndio tunaokaribia kurudi nyumbani. Kwa hiyo ndoa lazima iwe mahali ambapo ni paradiso, mahali pa kuishi, pa kufurahia. Tutakapokuwa tukiendelea kujifunza, tutagundua changamoto za aina mbalimbali. Hizo lazima zitokee, maana tuko duniani. Hazikwepeki, kama vile ambavyo hatukwepi kuumwa na shida mbalimbali. Hizo hazikwepeki, lazima tuzipate, lakini bado utafutaji kufurahia maisha. Tuishi vizuri tukijua tunasafiri kwenda nyumbani. Na Biblia imesema wale watakaovunja ndoa wakaishi kinyume na Mungu anavyoagiza hawatauona uzima wa milele. Na Mungu alisema hayuko tayari kusikia maombi yao. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni ni mwema na anahitaji tuweze kuelewa hayo. Sasa naomba zingatia haya ambayo wanaume wengi huwa hawakubali. Sasa na wewe unayenisikiliza leo, usizani kama utakubali au hutakubali. Naomba usikilize haya. Wengi huwa wanakataa, lakini naomba unisikilize. Mwanaume, kumbuka haya yafuatayo.
Ndoa yako ikiharibika au kukosa amani katika maisha yenu, wewe ndio tatizo na utaulizwa na Mungu. Naomba uzingatie hilo. Yaani ndoa ikiharibika, mwenye tatizo sio mwanamke. Na unaweza ukasema mchungaji, inawezekana hujua mama walivyo na matatizo. Sikiliza, mwenye tatizo sio mwanamke, mwenye tatizo ni wewe, na utaulizwa na Mungu. Yaani ndoa ikiharibika, yaani kisha haribika, atakayeulizwa ni wewe. Sikiliza. Kumbuka mke ni mwili wako. Unaweza usielewe vizuri ninalosema, lakini kumbuka kwenye bustani ya Edeni Mungu alianza na Adamu, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale. Si kwamba alikuwa hajui kilichotokea. Alikuwa hajui kuwa Hawa ndiye aliyechukua akampa. Alikuwa anafahamu, lakini alianza kumuuliza Adamu, Adamu, kuna shida gani? Si kwamba Mungu hajui, anafahamu. Anamuuliza ambaye alipewa madaraka, na wakati huo bado alikuwa kama ndiye wote walikuwa watawala, lakini ndiye alikuwa baba wa nyumba wa familia hiyo ya kwanza. Kwa hiyo Mungu atakuuliza wewe kwanza. Na ndio maana Biblia inasema ukae na mke kwa akili. Kwa hiyo ndoa ikiharibika, mwenye tatizo ni mwanaume. Hebu niwaulize jambo moja. Ingawa siku hizi hayapo sana. Zamani wale wa siku nyingi kidogo, zamani watu walikuwa wanavaa nguo, unakuta amepiga viraka kwenye magoti na sehemu mbalimbali imepigwa viraka. Hebu niwaulize swali. Tatizo ni mtu au ni nguo yenye viraka? Yaani wewe unavyoelewa, ukikuta mtu amepiga nguo viraka ndiye amevaa, tatizo ni nguo au ni mtu? Tatizo ni mtu. Yaani kichwani kwake ndio amepiga kwanza viraka, ndiye anakuja kupiga kwenye nguo. Yaani yale ni matunda. Kwamba huyu shida yake ni hii. Na ndivyo ilivyo mwanaume, usipoongoza vizuri nyumba, wewe ndio utaulizwa mbele za Mwenyezi Mungu siku ya hukumu kwamba nilikupa familia ulishindwa kuiongoza vizuri, na nilikwambia ukae kwa akili na hekima na busara kwa ajili ya kuongoza nyumba hiyo. Kwa hiyo lazima uzingatie hayo, na Mungu atakuuliza wewe ili uweze kuyazingatia hayo katika maisha yako. Kwa hiyo kumbuka hayo. Kwenda mbinguni, unajua swala la wengine changamoto ni hii kwamba unajua mimi mke wangu hata imani yangu hataki, nataka sasa. Unajua kwenda mbinguni hatulazimishani. Tutaendelea kujifunza. Mbinguni hatulazimishani. Mbinguni ni hiari. Ikiwa babu umeamua kwenda mbinguni, mke anaweza siamue kwenda mbinguni, lakini unaishi naye kwenye ndoa kwa furaha na amani. Unajua kuna watu wengine wana kaslogan ambako sio kazuri. Wanasema kuokoka ni lazima. Kuokoka sio lazima. Kuokoka ni hiari, ila kufa ni lazima, kama mhubiri wetu anapotuambia one way mavumbini. Lakini sio kuokoka. Kuokoka ni hiari. Na ndio maana mtu anaamua. Kwa hiyo anaweza kaamua siwe tayari, lakini zingatia kwamba lazima msaidiane, msaidiane mpaka mwisho wa safari ili ndoa yetu iweze kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo aliyesimamia ndoa na atakayeulizwa siku ya mwisho na Mwenyezi Mungu katika maisha ya familia ni wewe baba na mimi mwenzako, ndio utaulizwa siku ya mwisho kwamba ile familia ulieraje, yule mama na wale watoto uliwaandaaje kwa ajili ya uzima wa milele. Sisi ndio tumekabidhiwa zamana. Kwa hiyo mwanaume ulioa, maana ya kutawala sio udikteta ambao wengi wanao katika nyumba zao, ambao wamefukuzwa na Roho wa Mungu, hata Mungu anashangaa na maombi yao alishaanza kusikia, lakini ni haya ambayo tumeyapitia. Naomba Mungu aweze kusaidia uzingatie. Kwa hiyo mwanaume, zingatia hayo katika maisha yako, kwamba ikiwa unahitaji kuokolewa na uko katika msafara wa kukaribia nyumbani, hakikisha unaishi na mke wako kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu na si kwa mujibu wa wewe unavyotaka. Bwana aweze kuwabariki sana wanaume wenzangu ambao tunahitaji kuokolewa kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni uamuzi, lakini wenye changamoto kubwa ya kusimama upande wa Bwana. Changamoto utakutana nazo, lakini lazima tusimame imara. Tutakapokuwa tukiendelea kujifunza kwa mikutano yetu hii, tutagundua mambo mengi mazuri ya pekee kabisa ambayo Mungu anatuandalia kwa ajili ya kufurahia maisha yetu katika ulimwengu huu, lakini mwisho tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana wabariki. Kumbuka kumsamehe mke wako, kumbuka kumlinda kwa ndugu na jamaa, lakini hakikisha kwamba mke wako anafurahia maisha hapo nyumbani mnapoendelea kuishi katika maisha haya. Bwana aweze kuwabariki na Bwana aweze kutusaidia ili siku moja wanaume wote tuliooa, ndoa isije kawa kikwazo cha kutuzuia kwenda mbinguni, bali iwe ni fursa ya kutusaidia tuende mbinguni. Bwana aweze kutubariki sana. Hebu niwalike tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi ya pekee. Asante kwa ajili unavyoendelea kutukumbusha yale yatupasayo kutenda kama wanaume, maagizo uliyotukabidhi kuwa watawala wa familia, ili tuweze kutawala ipasavyo kwa mujibu wa neno lako. Lakini mwisho tufae kukaribishwa nyumbani. Tunaomba utubariki, tunajiweka mikononi mwako kwa jina lako Yesu, amina.
Wapenzi wasikilizaji na watazamaji kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, mnasemaje kwa somo zuri la ndoa na familia?
Amina.
Mbarikiwe mnapoendelea kutufuatilia. Mimi pamoja na kwamba bado siko kwenye